NANGE, NANGE, NANGE.
Mzazi wako amekubali na amekula mali zangu pamoja na wazee wa mila. Wewe ni nani utakayepinga?
Basi kama amekubali ni wao, na wala mimi sijali mali yako yoyote. Cha kufanya kawaoa wale kula mali zako.
Mwalimu, huenda sijui taratibu na sheria za kijiji hiki, lakini kinachoendelea kwa yule binti si haki ya binadamu hata kidogo. Naye anapaswa kupata ile elimu kama wanavyopatiwa wengine. Halafu hili jambo la kukeketwa hapa kijijini mbona limetawala sana? Ikiwa nyinyi mnajua kabisa madhara ya tohara kwa watoto wa kike, kwa nini msiwapatie elimu wanakijiji?
Mtoto. Sasa je, mambo si ndo haya? Ulikuwa unanibania. Eh? Sasa cha kufanya wewe tangulia shule. Mwalimu wote akuuliza kwa nini umechelewa, mwambie ruhusa yako ninao mimi. Sawa eh? Yes. Yeah.
He. Mwalimu Buku.
Hivi wewe, mimi nilidhani labda unanisimamisha hapa kwa ajili ya maongezi yenye maana, eh? Yenye mantiki, lakini badala yake unazungumza ushubwada ushubwada tu. Wewe ni kuku mgeni, unayo kamba mguuni, subiri kuchinjwa. Tatizo una kamdomo. Kamdomo.
Huu ndio mshahara ulioniambia nitaufaidi.
Rozi. Haya ni malupulupu, bado mshahara. We subiri utafurahi tu. Eh? Sasa vipi, mbona kimya kimya? Au umechukia? Mambo yenyewe magumu. We kazia hiyo bwana. Mradi ishapiga show.
Wewe ni muda gani huu wa kuingia darasani?
Lukusango na Mwalimu Baruti.
Nyinyi endeleeni kubeza. Utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Usitegemee kupanda mahindi alafu ukavuna maharage. Hiyo ni never.
Mwalimu, nimemwinjia mke wangu.
Ina maana humu darasani wewe na mke wako? Tena mwanafunzi?
Mke wangu, tuondoke.
Jamani, hivi shule nyinyi mnaiendesha vipi? Eh? Yaani mtu anatoka anakuja kuchukua mwanafunzi anadai ni mke wake. Yaani mwanafunzi amekuwa mke wa mtu. Kwa nini shule mnaiendesha kwa misingi ambayo ni mibovu? Eh?
Kila siku huwa nakwambia wewe subiri mshahara wako, acha kuchimba mambo.
Nisikize mwanamke. Kuanzia leo nisikuone tena umekwenda shuleni. Haiwezekani mimi nitoke shamba nisikute chakula ndani.
Mume wangu, lakini tuliambiwa kuwahi shule. Ningia kutoka shule ningekupikia.
Nyamaza mkubwa wewe. Nilishasema hakuna kwenda shule kama hujatimiza mambo yangu. Sasa sitaki nikuone tena umekwenda shuleni. Hapo tunapika chakula.
Mzee, sielewi nini kinakwamisha mpaka sasa hivi sijapatiwa mke, ikiwa taratibu zote nimemaliza.
Wewe ondoa hofu. Ile ni mali yako. Subiri afanyie tohara kisha ukabidhiwe mwali wako. Kuna mambo tulikuwa tunaweka sawa, ondoa hofu kijana.
Mzee, mimi nashukuru kwa taarifa.
Kijana, nenda usigeuke nyuma.
Mwalimu Kilaka, nakuonea huruma unavyolazimisha maji kupanda mlima.
Kivipi?
Kijiji hiki kipo kwenye tawala za watu na hata hii shule ipo kwenye tawala za watu. Kwa hiyo yakubidi kuwa mpole na wafuate uliyoyakuta.
Hivi ni nani anayeweza kuruhusu sheria za kipumbavu hivi shuleni?
Funika kombe mwanaharamu apite.
Siwezi kukubali mwanaharamu apite kirahisi.
Kilaka, shauri yako.
Mama, yule kijana anasema amesubiri vya kutosha, anataka mke wake.
Si muda, jambo lako linakwenda kukamilika, wala usijali.
Sawa. Basi ujitahidi mama, maana kijana mwenyewe mkorofi yule.
Ondoa shaka.
Naona wajawalana wameongozana.
Sawa. Sisi ni wajawalaana. Lakini kumbuka hata wewe mwanao bado hajafanyiwa tohara. Lolote linaweza likamkuta. Usitukane mambo ikiwa bado hajavuka mto.
Kama kuvuka mto tele nishavuka.
Asante sana. Yote tuliyozungumza nitayatekeleza. Usijali kipenzi changu.
Ndio maana nakupenda. Bye.
Okay.
Mwalimu, yule si mwanafunzi?
Kwani wewe umemwona mwanajeshi yule? Ni mwanafunzi ndio. Sema nikusaidie nini?
Cha kunisaidia huna, kwa sababu na wewe ni wale wale kasoro tarehe na siku. Mwalimu, unaelewa nini maana ya taaluma yako? Unaelewa nini maana ya ualimu mkuu? Hivi hiyo taaluma umeisomea kweli au umepewa tu?
Na ndio maana namtukana huyo mamba. Halafu nyie hamwezi kufanana na mimi. Wajawalana wakubwa nyie.
Lakini tambua hata mimi sikupenda kuwa hivi.
Pisheni huko.
Wewe kuku mgeni, unatoa wapi mamlaka ya kumtukana mwalimu mkuu? Unahoji kuhusu elimu yangu. Wewe ni nani labda?
Je, wewe ni afisa elimu?
Mwalimu, hilo joo ulovaa si saizi yako. Hukupaswa kuvaa hilo joo la ualimu mkuu, maana unachokifanya hakina maana hata kidogo.
Naona kijana unazichezea sharubu za simba. Dawa yako haitakiwi kuchemka. Wewe ni ya vuguvugu tu. Tatizo kamdomo. Kamdomo.
Mama, kiukweli mimi kijana hapana, na pia nahitaji kuendelea na masomo.
Mama, kiukweli kijana mimi hapana. Na bado nahitaji kuendelea na masomo. Masomo? Masomo ndio nini? Wangapi wanasoma na wameolewa?
Lakini mbona
Kelele wewe! Mbona marehemu babako alinioa mimi nikiwa bado niko shule na mpaka nikakuzaa wewe? Nakwambia hivi, wewe utakeketwa na utaolewa. Nimeshakula mali za watu. Nitazitoa wapi? Nakuuliza wewe, nitazitoa wapi?
Unajua ndugu yangu, kuna vitu sivielewi. Hivi unavyoamua kuoa na kukaa na mwanamke, lengo hasa ni nini?
Lengo kubwa ni mishindo tu. Yaani anipe mambo yangu. Kufua, kupika, hiyo hata mimi naweza.
Da, kwangu imekuwa ni ngumu sana.
Vipi? Jogoo wa wiki nini?
Jogoo anawika tena kila wakati, lakini mke wangu nimekuwa kila nikitaka tendo la ndoa anasema anaumia, zinakuwa zinapita mpaka wiki 3 sijaonja.
Ha? Wewe mtoto wewe. Unataka kuniaibisha mimi hapa? Unataka kunitia laana eh? Hebu niondoke kwanza hapa. Toka hapa. Ngawa, nyoko, nyoko. Watoto wa siku hizi eti nataka kusoma. Sisi tuliolewa bado tuko shule. Ni nini lakini hiki mtoto anataka kuniletea mimi kwenye hii familia?
Wiki 3? Hapo sio bure ndugu yangu, utakuwa unamegewa. Haiwezekani wiki 3 hujapiga mshindo, alafu unachukulia poa tu. Tatizo lichukua mwanamke ambaye tayari ameshavunja ungo. Sasa subiri. Mwenzi hivi karibuni naenda kuchukua mwali wangu. Mtoto mbichi. Hata kudanga ajui. Ni mambo ya mshindo tu. Paka seme.
Kweli huenda nikawa namegewa, sio siri.
Mume wangu kanichukia. Haamini ninachomwambia. Anahisi namuongopea.
Pole sana rafiki yangu. Vipi? Umejaribu kutumia dawa yoyote labda?
Nimejaribu kutumia madawa ya kienyeji, lakini hakuna matokeo yoyote niliyoyapata.
Jambo hilo linanitokea hata mimi. Kuna wakati unapata maumivu makali sana ninaposhiriki, na kuna wakati unakosa mpaka hamu ya kushiriki, lakini nalazimisha.
Inanitesa sana hii hali, na hii ni baada ya kukeketwa tu. Sijui nitapona lini.
Jikaze umridhishe mumeo.
Naumia.
Kila wakati najiuliza nini hatima maisha yangu, maana sioni tena kesho yangu yenye nuru.
Usipoteze matumaini mbele ya maadui vipofu. Bado nafasi unayo, unaweza kujiokoa.
Nawezaje kujiokoa ikiwa nguvu sina?
Usijali. Siku zote matumaini huchochea nguvu ya ziada. Bado naendelea kupigania ili uweze kupata elimu. Naomba kitu kimoja. Naomba unisaidie kunipeleka kwa Ngariba.
Ardhi Mtaji Investment Limited, wataalamu wa kupima na kuuza viwanja, wanawatangazia Watanzania wote kwamba wanatoa ushauri kuhusu ardhi bure. Hizi ni huduma wanazozitoa. Wanauza viwanja pamoja na mashamba, wanapima viwanja na mashamba, wanasaidia kupata hatimiliki ya viwanja, wanachora ramani za aina zote, wanathaminisha ardhi na nyumba, yani valuation. Sambamba na hayo, wanauza na kukodisha vifaa vya upimaji. Wanapatikana Nyansaka, Mwanza kwa anwani 11012 Mwanza, na kwa mawasiliano wapigie simu nambari 0658162435 au 0620562435 au 0621878793. Kwenye barua pepe yani email wanatumia ardhimtaji@gmail.com na kwenye Instagram wanatumia ardhi_mtaji. Ardhi Mtaji Investment Limited ni kwa ajili yako.